Kati ya imani, neno na Roho Mtakatifu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya imani, neno na Roho Mtakatifu. Vinaenda vyote pamoja vitatu: neno, imani, Roho Mtakatifu. Tuanze na hiki. Maandiko yanasema katika Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na
Uhakika.
juu ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyo.
Onekana.
But the key point ni uhakika. Imani ni kuwa sure. Faith is to be sure. Sasa unakuweje sure? Unakuweje na uhakika? Kinachokupa uhakika wewe ni nini? Kinachompa, unaposema imani ni kuwa na uhakika, kinachokupa au kinachompa mtu uhakika ni nini? Ukisema nina uhakika juu ya mvua kunyesha, maana yake either umesikia kutoka kwa watabiri wa hali ya hewa, either umeona mawingu. Ndio maana Waswahili wanasema, sisi Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ya vitu vya namna kama hivyo vinaweza vikakutengenezea kuwa na hakika kwamba today we are going to receive rain. But out of that you can't be sure. Out of that you can't be sure. Lazima kuwe kuna vitu ulivyoviona. Lazima kuwe kuna vitu ulivyoambiwa. Sometimes lazima kuwe kuna vitu ulivyovisoma ambavyo vikakupa wewe sure kwamba mvua itanyesha. Nikisema Steve atakuja saa 1:30, kinachonifanya niseme niwe na uhakika kuwa utakuja saa 1:30 ni nini? Moja, ni message ulionitumia. Pili, ni makubaliano tuliyoyaweka. But I can't be sure out of that. Siwezi nikasema tu saa 1:30 utafika. I can't be sure. Kwa lazima kuwe kuna taarifa fulani ambazo nimezisikia, yamkini ambazo nimezisoma, ndizo ambazo zinanitengenezea uhakika. Imani haiko kama kitu, haiko, tunasema imani haiwi labda kwenye vein. No. Kuwa na uhakika maana yake kuna kitu kinachokupa wewe kuwa na uhakika. Sasa na ndio maana unaporudi sasa kwenye Warumi ile 10:17, maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, kusikia kunakokuja kutokana na kusikia neno la Kristo. Kwa ili uwe na imani lazima usikie. Na unaposikia maana yake unasikia neno. Kusikia neno. Kusikia neno. Imani huja kwa kusikia. Kusikia neno. Maana yake unachokisikia kinatengeneza maneno. Kinatengeneza neno. Unachokisikia kinatengeneza. Maana yake nini? Maana yake neno ulilolisikia ndilo linalotengeneza hakika. That's why anasema imani chanzo chake huja kwa kusikia. Kusikia kunakotokana na kusikia neno. Kwa neno tulilolisikia ndilo ambalo linatupa uhakika.
Uhakika.
Out of that you can't be sure. So hakuna mtu anayeweza kuwa na imani kama hana neno. Hakuna imani pasipo neno. Huwezi ukasema tu unaamini kitu ambacho hujakisikia. Hauwezi ukasema tu unaamini kitu ambacho hujawahi kukisoma. Hakuna imani ya namna hiyo. Imani yoyote, ndio maana mtu anayesikia sana, kila kitu anachokisikia kinamtengenezea imani. Si mbele, kila kitu ambacho mtu anakisikia. Unaona wakina mama wao walisikia kwa mabibi na mabibi na vinyanya na vinini kwamba unapojifungua lazima ujifungue kwa nini? Kwa uchungu. Ni imani. Lakini ni imani ya jamii, sio imani ya neno. Kwa watu wana imani nyingi nyingi. Kuna imani zinazotokana na jamii, kutokana na kile walichokisikia kwenye jamii. Kuna imani ambayo watu, sio unanipata vizuri, lako seko na masa.
Nilikuwa nakupata vizuri.
Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake. Anasema Warumi 8 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maana yake kila kitu anacho mtu anachokisikia kinamtengenezea faith, kinamtengenezea imani. Sasa tunasema kuna variety za faith, kuna aina mbalimbali za imani. Kwa sababu tunaposema kuna aina mbalimbali za imani, maana yake kuna vyanzo mbalimbali ambavyo mtu anaweza akavisikia. Kwa vile vyanzo vinaweza vikamtengenezea imani ya huyo mtu. Kwa kuna imani ambayo inaweza ikatokana na jamii. Jamii inaweza ikatengeneza imani kwa mtu. Maneno ya jamii yanaweza kaumba imani kwa mtu. Ndio kama hivyo ambavyo ninakwambia, jamii tumeinherit kwamba kila wakati wowote mwanamke anapoenda kujifungua lazima ajifungue. Kwa nini? Kwa uchungu. Tumeinherit. Sio, umeelewa? Na ukienda zaidi na zaidi, madaktari nao ndio wanatupotosha zaidi. Wanakuambia sijui mtu alikuwa anachelewa kujifungua, tumemdundika hadi drip la uchungu. Lakini ukisoma ile sindano haijaandikwa sindano ya uchungu. Ni sindano ambayo tu inatanua nerves ili mtoto apite kirahisi. Ila picha na jina la sindano imebandikwa kifuniko kwamba ni sindano la uchungu. Sasa unapo inherit chochote kile unacho inherit, unapokubaliana nacho, maana yake yanakuwa ndo maisha. Mtu yeyote vile anavyoishi ni kutokana na vile anavyoamini. Maana yake kama mtu yeyote anavyoishi ni kutokana na vile anavyoamini, maana yake mtu yeyote anavyoishi ni kutokana na vile alivyosikia. Mtu haishi nje na vile alivyosikia. Mtu haishi nje na vile alivyosikia. Wakati wote mtu ataishi sawa sawa na vile alivyosikia. Because imani ndiyo inayomuongoza mtu. Hiyo ni jamii. Lakini ipo pia imani inayotokana na Mungu. Maana yake mtu anaposikia maneno mengi ya kiungu, mtu anaposikia maneno mengi ya kiungu yanamtengenezea imani pia. Mtu anaposikia maneno mengi ya kiungu yanamtengenezea imani pia. Na ndio maana kwa nini Mungu anakataza, anasema msiketi barazani pa wenye mizaa? Maana yake anajua unapokaa barazani pa wenye mizaa, unaposikia kila mitaarifa mibovu inakutengenezea imani kwenye mindset yako. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa nampenda anaitwa Simisi Ugosgos. Alikuwa hataki hata kusoma magazeti kwa sababu unapokisoma kitu kinakutengenezea imani. Magazeti yanasemeje? Leo kuna hatari leo sijui kuna vita, sijui kuna njaa, sijui kuna vitu gani. Kwa mtu naye anakaa kinjanja, anakaa kupokea njaa, anakaa kupokea vita, anakaa kupokea machafuko. Kwa hiyo yanatengeneza imani fulani. Sasa yeye ilikuwa unapomletea mitaarifa mibovu anakuletea habari njema, kwa sababu neno la Mungu ni habari njema. Wewe unamletea habari mbaya, analeta habari njema. Habari mbaya, analeta habari njema. Sasa angalia kitu ambacho adui amekiweza sana kwenye maisha ya watu. Watu wanapokea mihabari ya ovyo mingi sana, ambao mihabari ya ovyo mingi sana ndio ambayo inachafua mfumo wa maisha ya watu. Watu wanakuwa mbali na Mungu kwa sababu ya kile ambacho wanakisikia. Mungu anakataa, anasema msiketi barazani pa watu wenye mizaa. Maana yake barazani pa watu wenye mizaa ni maeneo ambayo mtu atapokea maneno ya ovyo ambayo itaharibu hata future yake. Nawaambia kufanikiwa sasa hivi huwezi. Kufanikiwa sasa hivi huwezi. Uchumi mgumu. Uchumi hata uwe mgumu sasa unafikiri Mungu alikuleta kufanya kazi nyepesi duniani? Uchumi mgumu ni mgumu, lakini uchumi kuwa mgumu hauzuii watu kufanikiwa. Ndio maana watu hawaachi kujenga.
Ndiyo.
Watu hawaachi kununua magari. Watu hawaachi kununua ndege. Wananunua kama kawaida katika uchumi mgumu huo. Sasa kusikia kunaweza kukabadilisha jicho la mtu. Kusikia kunaweza kukabadilisha jicho la mtu.
Ndiyo.
Kusikia kunaweza kukabadilisha imani ya mtu. Unashangaa mtu anakoma kabisa kuendelea kufanya vitu vingine kwa sababu ya kile alichokisikia. Kwa sababu imani ndio inayomfanya mtu a move. How move without faith? You can't, hauwezi kumove hapa kwenda Kinyerezi without faith. Chochote ambacho tunakifanya tunakifanya in faith.
Ndiyo.
Tunakula chakula in faith. Kwa nini tunakula chakula in faith? Kwa sababu tunaamini usipokula hali itakuwa mbaya. Ni faith. Each and everything that we are performing, we perform by faith. Chochote ambacho tunakifanya by faith.
Ndiyo.
Sasa imani ya Mungu. Lakini pia kuna imani ya kipepo, imani ya kishetani. Shetani anaongea.
Ndiyo.
Kwenye Biblia tunaona aliongea na mwanadamu wa kwanza Hawa. Lakini alikuja pia kumjaribu Yesu.
Lakini pia anaongea pia kifikra, kimawazo. Sasa kile ambacho adui anaongea maana yake kinatengeneza imani. Na kama kinatengeneza imani, maana yake kinatengeneza mfumo lifestyle ya mtu. Kwa hapo unaona sasa uhusiano wa imani na neno. Uhusiano wa imani na neno. Kwamba ili uwe na uhakika. Kwa hivyo vyovyote ambavyo unaona mtu anasema hamna mimi, sijui nini na nini na nini, ni imani. Ambayo imani imekuja kwa kusikia. Hauwezi ukafanikiwa Tanzania. Hauwezi ukafanikiwa Kongo. Ni imani ambazo zimekuja kwa kusikia. Kwa kusikia maneno. Kwa maneno yametengeneza imani. Kwa huu ndio uhusiano wa imani na neno. Lakini tunapokuja kwa habari ya Roho Mtakatifu. Tunapokuja kwa habari ya Roho Mtakatifu, nianzie hapa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani kwa sababu walisikia na waliona Yesu walipokuwa anahubiri. Kwa hiyo ilikuwa inatosha kabisa Yesu kuambia wakahubiri hata baada ya yeye kuondoka, kwa sababu tayari ni kweli walikuwa na imani na neno walikuwa nalo, kwa sababu walimsikia sana Yesu akihubiri. Na ndio maana kuna mahala pengine Yesu alipowatuma waende wakahubiri, waliweza kuhubiri. Waliweza na pepo wakatoa na magonjwa yakapona. Lakini kuna kitu walichokuwa wamepungukiwa. Kuna kitu walichokuwa wamepungukiwa. Matendo 1 mstari wa 8. Na unapokuja kitabu kile cha Luka, nadhani ni 24. Si 30 ngapi? Luka ya mwisho kabisa ile. Yesu anapowaagiza wanafunzi wasitoke Yerusalemu. Matendo 1 na Matendo 1:4. Anapowaagiza wasitoke Yerusalemu, kaeni hapa subirini. Yesu aliona mbele. Imani yoyote ili iwe na nguvu lazima iuishwe na Roho Mtakatifu. Neno lolote lililo ndani ya mtu ili iwe na nguvu lazima liuishwe na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho ambacho walipungukiwa. Petro yule yule ambaye alikuwa anasema mimi sintakukimbia Yesu, lakini ilifika hatua alimkimbia. Kwa nini alimkimbia wakati alikuwa na imani? Kwa hiyo tunasema hivi, imani yoyote ambayo ina muunganiko na neno, kama haina muunganiko na Roho Mtakatifu, kuna wakati yakija mawimbi itashindwa. Narudia, imani yoyote ile yenye muunganiko na neno lakini haina muunganiko na Roho Mtakatifu, kuna wakati atakapokuja mawimbi mazito itashindwa. Na ndio maana Petro aliyekuwa na imani, Petro aliyekuwa na neno, Petro aliyekaa karibu na Yesu, huyo huyo anayesema Yesu sintakukana, ilipokuja dhoruba, yalipokuja mawimbi alikimbia. Kwa nini? Imani yake na neno alilokuwa nalo lilikuwa halina uhusiano, halijaungamanishwa na Roho Mtakatifu, halijauishwa na Roho Mtakatifu, halijavuviwa na Roho Mtakatifu. Imani yake ilikuwa haijavuviwa na Roho Mtakatifu. That's why hata today wakaja watu, ilitokea kitu hicho. Kuna kitabu nimekipoteza na mtu amekipoteza kitabu changu, kilikuwa kizuri sana. Ni miaka ya 1980, ni Urusi huko. Kipindi hicho ambacho kulikuwa kuna vita sana juu ya Ukristo. Msimulizi wa hicho kitabu anasema alienda kanisa moja, akawa yeye anasema alikuwa anatafuta watu ambao wako serious na Mungu, watu ambao hawatakuwa radhi kukubali kumwacha Kristo kwa gharama yoyote ile. Anasema ameenda kwenye kanisa ambalo watu wanapiga pambio isivyo kawaida, waliingia na mabunduki. Wao wanatafuta Wakristo ambao wako serious kwa sababu wamechoka na ukomunisti, wanataka wamtumikie Mungu. Sasa wanatafuta watu walio serious. Sasa watawapataje walio serious? Wakaenda na mabunduki kwenye hilo kanisa. Wakasema kuanzia sasa mtu yoyote ambaye anasema anamkiri Kristo, mmoja baada ya mwingine nyosha mkono nianze kuchapa bunduki. Okay, alisema toka nje. Yaani wewe ambaye unasema alisema yani wewe ambaye unasema unamkiri Kristo baki humu ndani. Wewe ambaye unasema haumkiri Kristo unaungana na ukomunisti toka nje. Wale watu walishangaa, anasema kanisa si la watu mia ngapi, walitoka watu wote nje, walibaki watu wawili tu ndani ya kanisa. Wale jamaa wakasema, sasa ninyi ndio tuliokuwa tunawatafuta. Tulikuwa tunatafuta watu ambao wako serious na Mungu, tunataka na sisi tuungane nao. Wakatupa bunduki zao, wakaanza kuomba na kupiga magoti. Lakini kanisa lote lilitoka nje. Imani yoyote ambayo haina uvuvio na Roho Mtakatifu lazima kwenye mazingira ya hatari itakimbia. Neno lolote lile ambalo halina uvuvio na Roho Mtakatifu, kuna wakati kwenye dhoruba litaondoshwa. Kwa nini vijana leo wanatenda dhambi? Wanatenda dhambi kwa sababu sio kama neno hawajui kwamba imeandikwa usizini. Wanajua imeandikwa kabisa usizini. Lakini neno halina nguvu yoyote kama halina uvuvio na Roho Mtakatifu. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa hiyo kuna uhusiano wa hivi vitu vitatu. Na tunasema hivi kwamba neno ndio chakula cha Roho Mtakatifu. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Kwa sababu Roho Mtakatifu, ukisoma maandiko, uhusiano wa Roho Mtakatifu, Yesu na Mungu, Yesu anasema yeye atakayekuja atawafundisha yote yaliyo. Okay. Hebu angalia hili andiko uone.
Atawakumbusha yote niliyowafundisha.
Safi, umeniambia vizuri. Atawafundisha yote niliyowafundisha. Safi, umekumbuka vizuri. Atawafundisha nani? Roho.
Ni Roho Mtakatifu.
Kwa kazi ya Roho Mtakatifu maana yake ni kuhuisha ulichojifunza. Kujifunza alafu huna Roho inakuwa ngumu. Kazi ya Roho Mtakatifu, na ndio maana mtu pia mwenye Roho Mtakatifu hana neno, maana yake anamfanya Roho Mtakatifu awe na njaa isiyo kawaida. Kwa sababu anatakiwa tukumbushe tuliojifunza. Sasa kama hujajifunza, maana yake utakuwa na karoho Mtakatifu ambao kana njaa isivyo kawaida. Oh my God. This is good message. Go. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno. Kwa mtu mwenye vitu hivi vitatu, hauwezi ukamtoa kwa Mungu hata kidogo. Huwezi ukamtoa. Huwezi ukamtoa. Huwezi ukamtoa. Na ndio maana lazima viende vyote pamoja. Mtu ambaye naye analishika sana neno, alafu anakosa Roho Mtakatifu, anakosa uvuvio wa Roho Mtakatifu, atakuwa Farisayo. Na mtu pia ambaye naye yuko busy, si niseme Roho Mtakatifu na maombi, naye anapokosa neno atakuwa nabii wa uongo. Mara atakuwa ni nabii ambaye ana mafunuo ya ajabu ajabu tu, kwa sababu hakuna mahusiano, hakuna muunganiko wa neno na Roho Mtakatifu. Umeona hapo vitu hapo jinsi vilivyo. Wewe unadili sana na maombi, unadili sana usomi neno, utakuwa kama mtu kama mafunuo ya ajabu ajabu ya uongo. Lazima vitu hivi viende pamoja. Roho Mtakatifu chakula chake ni neno. Kwa kutokuwa na hazina ya kutosha ya neno ni kumfanya Roho Mtakatifu awe na njaa isiyo ya kawaida, kwa sababu kazi yake ni kutukumbusha, ni kutufundisha tuliojifunza. Maana yake unaweza ukajifunza, lakini kama hakuna uvuvio hakutakuwa na msaada juu ya kile ulichojifunza. Kazi yake ni kuvuvia. Kazi yake ni kutufundisha kweli yote yote pasipo kubakiza. Nani? Roho Mtakatifu anatufundisha kweli, lakini sasa hatufundishi si kuanzia wapi? Anatufundisha kuanzia kwenye neno. Anatufundisha kuanzia
Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha katika madhabahu ya Hema Makimbilio iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ambayo inaongozwa na mtu wa Mungu Mchungaji Michael Nebert Mwakilambo. Kwa mafundisho zaidi, maombi au ushauri, waweza kutembelea katika kurasa zetu YouTube andika Makimbilio Channel, Instagram andika Usilie Peke Yako, na Facebook andika Michael Nebert. Au waweza kuwasiliana na mtu wa Mungu moja kwa moja kwa kutumia namba za simu 0755012008, 0755021008 au 0714738448 au 0714738448.